Itapiganwa na lazima itakuwa ni amri kuhusu ibada. Shetani hana haja na amri zote. Kwa nini? Yakobo 2:10. Sasa kile ambaye hata wakati wa Nebukadneza hakuambia wavunje zote, aliwaambia tu wainamie sanamu peke yake. Amri hiyo moja. Wakati wa Dario, Danieli alitafutwa na amri moja tu ya kuomba kwa jina la Dario, amri ya kwanza. Kwa hivyo shetani hatakuja akwambie enda ukazini, enda ukaue, hana haja, maana atajua utakataa. Maana hiyo unajua ni watu wangapi saa hii wanaweza hubiriwa waambiwe twendeni tukazini, tuliokolewa kwa neema, hatufuati sheria, tusini. Mwasikia mahubiri? Tumeokolewa kwa neema, twendeni tukaue. Umesikia hiyo? Sasa kuna amri moja yenye shetani alivunja kupitia kwa utawala huu, na ndio itasababisha watu wapokee namba ya mnyama. Amri juu ya ibada lazima iwe inamlenga Mungu kama muumbaji wa mbingu na nchi na bahari, kama vile tulivyoona yule malaika wa kwanza anasema lazima imlenge. Sasa katika amri zote tafuta amri ambayo imetaja Mungu muumba wa mbingu na nchi na bahari. Tafuta uniambie ni ya kuzini, ni ya kuua, ama ni ya kuongea uongo. Lazima iwe ni uhusiano na kipaji cha uso, lazima hiyo iwe na uhusiano kipaji cha uso, na lazima iwe na uhusiano na mkono. Vitu mbili hapa na mkono, lazima hiyo amri iwe ina uhusiano hiyo. Lazima iwe ina uhusiano na majira, maana atabadilisha majira kama vile tulivyoona jana. Lazima iwe ni sheria ambaye pembe ndogo ilijaribu kubadilisha. Amri si ingine, ni hiyo hiyo tu ndio amri ambaye shetani amefaulu kuipiga kipande hiyo. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Ndiyo amri pekee imetaja hayo maneno, ndiyo tunasema iko na muhuri ya Mungu. Hiyo tu ndio inaweza wekwa kwa nini iwekwe muhuri nga iingiane, maana muhuri lazima iseme ni ya nani. Katika amri zote 10 hakuna yenye itakuwa na muhuri kama sio hii. Akastarehe siku ya saba, kwa hiyo Bwana akabariki siku ya saba akaitakasa. Sasa hii amri tukisema leo tuambie makanisa yote ya hapa, tuambie leo tunaomba tushikane, tuhubiri Yesu tukiwa pamoja. Makanisa yote tushikane. Tuanzie amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Wale ambao watasema siku hiyo wanakuliwa na tumbo, wanaumwa na tumbo, labda Jehovah Wanyonyi. Wa Jehovah Wanyonyi siku hiyo wataenda, maana watahubirije wakati wako na Mungu wao anaitwa Jehovah Wanyonyi? Wataenda kweli? Watasema leo sisi tunasikia kisungusungu. Hawataenda. Tuingie kwa siku ya pili, tuseme twendeni tukahubiri watu wasije wakatumikia sanamu, wasichenge, wasijenge, wasitabu, wasikue, wasichonge sanamu, wasisujudie. Tutaenda makanisa ingine yote, maprotestanti yote tutaenda. Katholiki watasema tunasikia kichwa inauma, hawataenda. Watahubirije na wako na sanamu? Tukisema msije mkataja jina la Mungu bure, wataenda twendeni zote, watakuja wote siku hiyo. Msitaje jina la Mungu bure, ni dhambi. Tukisema siku ya nne twende tukahubiri, kumbuka siku ya Sabato ni amri ya nne, wote watu wa Sade watasema leo tumeokolewa kwa neema, hatufuati sheria.
Tumeokolewa kwa neema. Somebody say kacha. Sisi sio watu wa sheria. Na walienda hii ya jana, walienda ya juzi. Ya tano, waheshimu wazazi. Utaona wameenda. Hey, mheshimu mzazi wako, ni amri ya Mungu, na ukivunja ni kifo. Kwa nini haujaokolewa kwa neema? Na hiyo akienda kupika ugali haokolewi kwa neema, kwa sababu sheria ya ugali inasemaga weka maji ichemuke ndio upike. Sasa sema nimeokolewa kwa neema, pika ugali na maji baridi tuone kama utakula. Kama sheria ya ugali iishi ni ya Mungu. Sheria ya ugali iishi. Sasa hii sheria pekee ndio aliweza kubadilisha. Unaona? Hebu soma hapo. Soma. Hiyo yote ni vitu ambavyo vimeandikwa hizi. Sunday is a law of the Catholic Church alone. Uko na kitabu cha history. Hiki kitabu hata kitabu hata kwa milioni sikupi.
Niko nacho.
Hiki kitabu baada ya kujua ya kwamba unajua kimeongea kuhusu history ya dini zote, Uislamu ulianzaje, Uhindi ulianzaje, Katoliki hivyo. Na ujue history haidanganyi. Hawa watu hawana dini, hawajaandika hiki kitabu watu wapige dini fulani. Wanaandika vitu za ukweli, lakini history, historia. Sasa sikiliza, kulingana na hii maneno tunayosoma hapa na yenye tutasoma hapa, usikie inaingiliana ndani. Kurasa wa 225. Nasemaje?
Inasema 225.
Inasemaje? Inasemaje?
Nimefika hapo.
225.
Inasema the church and the Roman emperors
The church, hiyo ni kanisa na watawala wa Kirumi,
remain the official residence of the popes
remain the official residence of the popes
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine
Constantine
also declared
alikuwa emperor wa Kirumi, akawa bishop. Also declared
Sunday a public holiday,
Sunday a public holiday, a day of rest for the service.
a day of rest for the service of God. Of God.
Kwa hivyo hii inaitwa sheria ya kanisa Katoliki. Ulie ucheke, uanguke uruke juu. Hii inaitwa sheria ya kanisa Katoliki. Na wakati unaposikia watu wakisema sisi hatufuati sheria, sababu hawataki sabato ya Mungu, wanafuata sheria ya mtu. Kama hawafuati sheria, waweke yao ya Monday, waachane na hii, waachane na hii. Sunday is our mark of authority. Kitabu gani? Cha Catholic. Sunday is our mark. Na ni kweli, wewe umesikia, mwenye aliweka Sunday ni emperor wa kwanza, bishop wa kwanza aliyekuwa emperor wa Kirumi, akawa bishop, akadeclare Sunday iwe public holiday. Sasa wewe niambie, hii town ya Moi's Bridge unaona inatii Mungu ama Constantine? Katiba ya Kenya imeandikwa ya kwamba kila mtu lazima aheshimu siku ya mtu ya Sabato yenye ataweka, na watakuja kuipitisha. Wachana saa hii. Saa hii haijakuja kufanya kazi. Wakati ambapo itatangazwa, maana hii itatangazwa na itapita hii. Itatangazwa na itakaliwa chini na itakaliwa na watu wa dini, na hii ndio itapita. Hakuna haja ni kudanganya. Jumamosi haitapita. Ile itapita ni Sunday, ndio itakuwa na watu wengi kwa mkutano wa Pope. Kwa hivyo mnyama ana mambo hayo ambayo tulikuwa tumeiangalia, na mnyama ndiye pembe dogo ambaye tumemuona, na wote wanena maneno ya makufuru, wanaongea Makufuru. Wote walitawala kwa miaka 1260. Ndio ninawaambia usiuori. Usiuori. Hii miaka walitawala wakitesa Wakristo. Hii miaka hii pale inaitwa siku ya 1260. Lakini kwa sababu siku moja ni mwaka 1000, ndio tunaongeza hii zero hapa. Inakuja miaka 1260. Enda ufanye uchaguzi wako uone kama Roma haikuua watu kwa hii miaka. Hey, enda tu ufanye. Maana ukweli hujifichi. Ukweli uko hivi, black and white. Wote walifanya vita na watakatifu. Wote wanajifananisha na Mungu. Wote wana tabia ya kibinadamu. Tabia za serikali ya mpiga Kristo inatokea wapi? Rome. Inatokea kati ya serikali za Ulaya, kama vile tuliona ile pembe 10 ilitokea hapo katikati. Kwa hivyo inatokea hapo ndani, inaitwa kati ya serikali za Ulaya. Inatoka baada ya zile pembe 10. Sika pembe kadogo kalitokea hapo. Serikali hiyo ni dogo. Yeah? Serikali hiyo ni dogo maana kapembe ni kadogo. Serikali hiyo inaingilia mambo ya kidini. Hiyo ni tofauti na zinginezo. Ndio unaona katika Danieli 7:24-25 inasemekana atabadili majira na sheria, lazima atakuwa na dini. Serikali hiyo inang'oa serikali tatu. Si tuliona ilitokea ikang'oa pembe tatu. Serikali hiyo iliwatesa Wakristo. Si tuliona hapo katika Danieli 7:25 waliwadhoofisha watu wa Mungu kwa miaka 1260. Serikali ilibadilisha sheria za Mungu, ilibadilisha. Anayetawala serikali hiyo anatawala akiwa hekaluni, kanisani. Katika Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 4 ilisema ya kwamba anakaa hekaluni akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Akiwa kanisani ameinuliwa kana kwamba yeye ni Mungu. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe saa hii. Hii mambo tusiandike na wino, tusiandike na mate na wino iko. Hapa mambo ni tuambiane ukweli, wa kukubali akubali, wa kukataa akatae. Hatulazimishi mtu. Enda tu wanahubiri siku. Wiki mbili watu wanahubiri siku. Wewe umewahi ona watu wanahubiri wiki mbili hapa? Ama wanakujaga siku tatu wakina uori wanaenda bio kama ndege. Hawana kitu ya kuambia watu. Ni kupiga tu kelele. Hallelujah, praise God. Nyimbo nyingi. Watu tu ni kurukaruka tu. Eh? Kama unapenda Yesu sema hey hey. Kama unapiga Yesu piga kelele. Sasa unapiga kelele ya nini? Unajua, hebu nisaidie hebu nipigie 15 14. Kitabu kinaitwa Yohana. Ati kama unapenda Yesu sema hey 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 hey. Kama unapenda Yesu piga kelele hey hey. Kama unapenda Yesu piga makofi. Biblia, kama unampenda Yesu fanyeje? Soma andiko.
Inasema 15:14, kitabu ni cha Yohana.
Hey. Hey. 14 14 15.
14:15 inasema mkinipenda,
Inasemaje? Mkinipenda.
mkinipenda mutazishika amri zangu.
Hey. Kama unampenda Yesu,
Shika amri zake.
na wanasema sema he he. Why? Ni kubaya. Na kama kuna mahali kumeharibika ni kanisani. Ndio unaona mpaka watu wanaenda kanisani hivi. Uniambie wale wanaume wako kwa hii kanisa wako katika hali gani? Unajua? Eh? Mwanamke akivaa hivi hata ukuwe umeokoka unavaa tai ndefu. Akiwa hivi ni vile tu najifanya, lakini unaona tu. Utajifanya tu hapo uone, lakini unaona. Na ndio Mungu anasema ole wake mtu yule aonaye kosesha. Mwanamke ukimwangalia umesini na yeye. Na ukivaa hivi wewe mwanamke ujue wewe ni kahaba. Unauza kitu na usemi unauza. Afadhali useme tu unauza. Sasa wanataka wainuliwe kana kwamba yeye ni Mungu.
Anataka ainuliwe kana kwamba yeye ni Mungu. Anakaa kanisani akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Sasa tunasoma kitabu hiki kinaitwa Gatabu Kamahoya. Gatabu Kamahoya Catholic Printing School. Tene tuinire ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ nĩwe ithe witũ na wa andũ othe. Ati tumuimbie Kristo wa hapa duniani ndiye baba yetu na wa watu wetu. Kuna ule mama ako wapi huyu? Hebu mpe hiyo maiki. Mimi nasoma, unatafsiri, sawa eh? Nĩtũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ. Sauti, ongea na sauti.
Tumwimbie Yesu Kristo wa hapa duniani.
Hiyo ndio sauti yako yote. Weka microphone hapa kwa mdomo na uongee kwa sauti. Nĩtũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ
Tumwimbie Yesu Kristo wa hapa duniani.
nĩwe ithe witũ na wa andũ othe
Ni yeye baba yetu na wa watu wote.
na wa watu wote, mũtongoria njamba wa kĩrĩra gitũ, kiongozi shujaa wa imani yetu. Umejua wewe umekaa hapa umesahau Kikuyu. Mũrĩithi wa ma baba mũtheru.
Mulinzi wa ukweli.
Ha? Mũrĩithi wa ma, mchungaji mwema, baba mũtheru, baba mtakatifu, sawa eh?
Mwema.
Ugai na hinya na gĩtĩo ma
Semeni na nguvu na heshima
baba mũtheru witũ ũrotũũra
Baba wetu mtakatifu ambaye anaishi.
uishi atũũraga Roma
Uishi. Anaishi Roma.
koro polisi. Inahitaji kachumbari, inaeleweka ijaeleweka? Sasa Biblia ilisema anakaa kanisani akijionyesha kana kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Anakaa kanisani akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Anakaa kanisani akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Wa. Kitu naye inanirudisha nyuma hivyo. Mefanya brada. Anakaa kanisani akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Aha. Anatawala serikali hiyo, anatawala akiwa hekaluni, akiwa kanisani anainuliwa kana kwamba ni Mungu. Ni Kristo wa hapa duniani. Kanisa hilo ni la Kikristo, Katoliki. Kuna maneno mengine hapo kweli. Serikali hiyo ni serikali na pia ni kanisa. Yeah? Vatican ni serikali na bado ni kanisa. Ilitawala kwa miaka 1260. Hiyo tulikuwa tushapita hapo. Ana jina lake na hesabu ya jina lake ni 66. Kwa hivyo huyo mwenye anakaa huko kanisani ana jina lake na hesabu ya jina lake ni 66. Sasa anakaa hapa ndio kunaitwa Vatican. Aikaraga haha. Hii ndio ofisi yake. Ofisi yake ni church. Hey, ndiye huyu jamaa. Jina hilo ni lipi? Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kwa hivyo ana jina la nini? Ana jina la makufuru. Ni jina gani ambao ukitumia umekufuru? Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hiyo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Kwa hivyo Yesu akakuja akasema, je, ambaye Baba alimtakasa akamtuma mwana akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wakati mtu atakapojifanya yeye ni Mungu ama ajifanye yeye ni Yesu, amefanyaje?
Amekufuru.
Na walisema pale kwenye katekisimu kao, wakasema Kristo wa hapa wapi?
Duniani.
Sasa hiyo inahitaji kachumbari. Sisi inahitajika nyinyi nyote muwe hapa, kila mtu abatizwe. Labda mtu ambaye sasa huyo ni mtu mwenye anasema mimi nataka kwenda kwa shetani, sina lingine. Naye alipoiona imani yao aliwaambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakasema, ni nani huyu asamehaye maneno ya makufuru? Asemaye maneno ya makufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kwa hivyo mwenye anachukua nafasi ya kusamehe dhambi, huyo anaitwa mwenye amekufuru. Tabia hiyo ya mpinga Kristo, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake, katika paji lake. Sasa hapa ni Yesu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hilo ni jina la Yesu tu, jina hilo ambalo yule amechukua yule mpingamizi ambaye ndiyo jina lake, ndio linasemekana hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na hekari ahesabu hesabu ya mnyama huyo. Kwa hivyo lazima tuhesabu hesabu, yaani leo lazima tufanye kitu inaitwa hesabu hapa, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Sasa hapa kuna majina ambayo itahitajika. Unaona anwani hiyo Yesu pale msalabani ilikuwa imeandikwa kwa Kiebrania, kwa Kirumi na Kiyunani. Sasa kwa sababu jamaa tushamjua, si ni Mrumi, hatutamfanyia hesabu yake na hizi, maana yeye ni Mrumi. Kwa hivyo tutafanya hiyo hesabu na Romans number. Tutafanya hesabu na nini? Hesabu hii ya nani? Roman numbers. Hii Roman numbers, je, serikali ya kipapa Vatican wamehai kukiri kuwa wao ni Mungu duniani, ambaye ni kufuru. The Pope and God are the same. So he has all powers in heaven and earth. Pope Pius. Unagojea nini ingine sasa hii? Kama watu wanaandika vitu kama hii na wanasoma na wamekaa huko na wako na mapua na masikio. Wewe unaweza, yani hiyo kitu hata kusoma tu hivyo utagoja. Hiyo kitu hivyo unaona hapo hakuna kitu imewekelewa, ni yao hiyo. Wanasema the Pope and God are the same. Jina la makufuru. Don't go to God for forgiveness of sins. Come to me, Pope John Paul. Jamii, huku ndio kunaitwa Babeli. The Pope is not only the representative of Jesus Christ. He is Jesus Christ himself. Mnaona? Mnaona vile tumefanya operation? Yaani tunamtoa hapa ndindi kuja hapa ni wewe. Tubaki wakirusha mateke. Wewe umeingilia kanisa yetu. Wewe. We hold upon this earth the place of God Almighty. Simulisikia kale kamseka akisema hapa juzi. Ama nikaweke? Wacha nikaweke. Simulikasikia? Wacha nikaweke. Sauti.
My friend who is here today is going to come.
Sikiliza aka kapopu, sikiliza hiyo kitu tumesoma, utasikia kamesoma hapo kwa hiyo kitu yake.
Our beloved Father, Pope Leo XIII, said, "We hold upon this earth the place of God Almighty."
Si unasikia?
Our beloved Father, Pope Gregory VII, said, 1.